Pinga neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Mwenyezi Mungu wachawi wote waingize motoni. Semeni amen. Amen. Semeni wachawi wote motoni. Wachawi wote hawana akili. Wachawi wote hawana akili. Na kama kuna mchawi ajaribu. Kwa sababu mchawi hawezi kupata faida yoyote. Ndugu zangu, nahofia kuchelewesheni, lakini nitazungumza kwa haraka haraka. Nitazungumza namna mbili tu mchawi anavyofanya mpaka akaja kwa wewe. Katika uchawi wa aina 410 kuna uchawi unaitwa sihiri al-a'yun, uchawi wa mazingaombwe, uchawi ambao anaweza akakufanya wewe uchawi bila kumuona. Anaweza akafanya uchawi akachukua miti miwili, kuna mti unaitwa Hainjar na Faijar. Hii miti ni hatari sana. Hii miti ni hatari sana kwa wachawi. Baada ya kuchukua hii miti miwili Hajar na Faijar, anachukua na mafuta ya mtoto mdogo, yule mtoto mng'ao anamchukua, wanawasha moto, wanaweka kitu mfano wa karai. Yule mtoto aliyakuwa ni mzima, yuko hai, wanamweka juu ya kile karai. Yule mtoto wakati anaendelea kuungua, kuna mafuta yanatoka katika mwili wake. Yule mtoto anamchukua, anaenda kumfukia, anachukua yale mafuta anatia kwenye chupa, wanachukua Hajar na Faijar, wanachukua hivi vitu, wanachukua na kuna kitu kimoja kinaitwa nafif, wanachanganya katika kitu kimoja. Wakipaka yale mafuta, wanachukua na jicho la bundi, kwa sababu bundi ana kawaida anapokufa jicho moja linafumba, moja linakuwa wazi. Wanachukua jicho moja, wale wachawi wenyewe wanalijua, wanachukua wanachanganya na vitu vile. Baada ya kuchanganya vitu vile, akipaka anaweza akaingia sisi sote tusimuone, lakini anaweza akafanya chochote kile hapa anachotaka. Lakini pia kuna dawa moja wanatengeneza, wanatutengenezea sisi. Hiyo dawa wanachukua hiliki. Katika hiliki 1000 kuna hiliki moja hatari sana. Hata tukikosea kula ile hiliki tunapata maradhi katika mwili wetu. Kwa hiyo wanachukua ile hiliki, wanachanganya changanya na dawa zao wanazozijua. Hiliki hiyo ikikamilika inatengenezwa dawa inaitwa Taira. Hiyo dawa hiyo inaweza kutengeneza ugonjwa wote ule anaotaka mwenyewe. Akitaka ukimwi, akitaka typhoid, akitaka malaria, akitaka UTI, anayotaka mwenyewe, kwamba mimi mtu huyu nataka nimuue kwa ugonjwa huu, anatengeneza, anapaka yale mafuta. Anaweza akaja kwenu nyinyi akakuta pale umeandaa chakula vizuri, unakula chakula, alipofika pale akatia ile taira, ukila tu unakaa siku 10 au siku 11 unakuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa watu kama hawa ndugu zangu, haitaki tuwaachie nafasi. Watu kama hawa inatakiwa tufanyaje? Tusiwaachie nafasi hata kidogo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kabla mjala tuseme bismillahi rahmani rahim. Hii ni dua kubwa kabisa, ni pigo kubwa kabisa kwa shetani, kwa watu kama hawa. Hata angetia dawa kilo 2 kwenye chakula chako, huwezi ukadhurika na chochote kile. Kabla ujala unanawa maji yako, unasema bismillahi rahmani rahim. Hata kama mchawi akataka kukufanyia ubaya, hawezi kukufanyia ubaya wowote ule. Au anaweza akapaka yale mafuta akaja kwako akakukuta umelala na mke wako, akafika pale akachukua usinga akakupiga wewe katika sura yako, akajibadilisha akajifanya kama sura ya mume wako wewe, akakuchukua akakulaza kule, akafanya tendo la ndoa na mke wako. Baada ya hapo anaondoka. Baada ya hapo yule mtu anatia uchawi katika tumbo la mke wako. Utasikia mwanamke analalamika sana tumbo, na inawezekana ikawa mgumba maisha yake yote asizae. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na shari za watu hao. Ndugu zangu, namalizia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilogwa na mtu mmoja anaitwa Labid ibn A'sam. Mtu huyu baada ya kuonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatangaza dini na kuikataza miungu yao isiendelee, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata maradhi. Huyu mtu alimtuma kijakazi wa Mtume amchukulie nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitanda chake. Alipochukua zile nywele akachanganya na madawa yake anayoyajua huyu bwana, akachukua akaenda kuweka katika kisima cha watu wa Zuraiq, kinaitwa Dharan hicho kisima, akatia zile dawa. Baada ya kutia pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kupata maradhi, nywele zake zinanyonyoka nyonyoka, yani kama mtu asili ya mtu mwenye mabaka, akawa akili yake kidogo inavurugika. Anaweza akaenda sehemu akatembea, akakuta tu Mtume ameinama. Sasa Mtume ameinama pale kuna nini? Yaani kama ameona kitu fulani ambacho kinamsababishia yeye kuinama. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa na mke wake Bi Aisha, anamwambia ya Aisha, kanipe maji ya kunywa. Anampa maji ya kunywa mengi, Mtume anakunywa, kikombe kinarudi. Muda kidogo tu Mtume anaanza kugoma, Bi Aisha, nimekwambia nichukulie maji au hujaniletea maji? Maji yako wapi?
Anaambia mume wangu, mimi nimekuletea maji. Ndio mtume akili inarudi. Lakini ilipofika miezi 6, Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka mtume wake kumponyesha, akataka mtume wake apone kutokana na maradhi yake, kwa sababu mtume miezi 6 afanye kazi yoyote ile. Mtume miezi 6 anataabika, mtume wa Allah. Wakatelemka malaika wawili, Jibril na Mikail, wakaja kwa mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume aliyekuwa amelala wakati huo, Jibril akakaa miguuni na Mikail akakaa kichwani. Mikail akawa anamuuliza Jibril, ana nini mtu huyu? Akasema matlubun, amelogwa. Amelogwa na nani? Akasema amelogwa na mtu mmoja anaitwa Labid ibn Asam. Amelogwa kwa kitu gani? Amelogwa, amechukuliwa nywele zake, akachukuliwa na majani ya mtende usiozaa, akachukuliwa na mafuta fulani, akatia katika kisima cha watu wa Dhuraiq. Angalia maajabu ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha maneno, wale malaika wakawa wanasoma, wakasoma sura mbili zenye aya 11, ukizijumlisha zote sura hizi ni kubwa kabisa, pigo kabisa kwa wachawi. Qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Walifunga mafundo 11 na hizi sura zina aya 11, ikawa akisoma qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin, qul a'udhu birabbil falaq linafunguka fundo moja kule katika kisima, min sharri ma khalaqa linafunguka fundo la pili, wa min sharri ghasiqin idha waqaba linafunguka fundo la tatu, wa min sharri nafathati fil uqad linafunguka fundo la nne. Yani wakila akisoma mpaka yale mafungo yote yakafunguka 11. Mtume akaanza kupata nafuu, akamwita Bi Aisha akamwambia, Allah ameniponesha ugonjwa wangu. Wale malaika akamuuliza, je, vipi watu kama hawa walioshiriki kukufanyia hivi unataka tuwafanye nini? Angalia upole na huruma za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema hapana, hawa watu waache tu, kwa sababu wenyewe baadaye wanaweza wakajirekebisha. Mtume akamwita Ammar bin Yasir, akamwita Abu Bakar, akamwita na sahaba mwingine, waende wakatoe ule uchafu. Walipoingia katika kisima wakatoa maji yote, wakakuta uchafu ambao umegandana gandana, mfano wa aina ile imetongwa tongwa, alafu ikavurugika vurugika. Wakachukua ule uchafu wakaenda kufukia, wakautupa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata nini? Nafuu. Na Allah anaendelea katika, anatuambia katika sura ya pili aya ya 102, Allah anasema wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleimani. Allah anaendelea anasema wakafuata waliokuja nayo mashetani katika ufalme wa Suleimani. Wama kafara Suleimani, akukufuru Suleimani, walakinna shayatina kafaru, lakini mashetani ndio waliokufuru. Watu walikuwa wanasema Nabii Suleimani ndio ambaye ameleta uchawi. Allah anamtakasa nabii wake Suleimani, kwa sababu tunatambua Nabii Suleimani yeye miujiza yake, nguvu zake zilikuwa zinapatikana katika pete. Na baada ya kufa Nabii Suleimani akaonekana katika kiti chake kile kuna uchawi umewekwa. Kwa hiyo watu wakajua kumbe, aha, kumbe Nabii Suleimani ufalme wake, nguvu zake zote alikuwa anatumia uchawi. Kumbe hapana, hizo ni njama za majini waliweka katika kiti chake Nabii Suleimani, kwa sababu alikuwa anamiliki majini, wanadamu, ndege, nani, watu mbalimbali, viumbe mbalimbali. Kwa hiyo watu wakasema Nabii Suleimani ni nani? Mchawi. Lakini hapa Allah anasema wama kafara Suleimani, huyo Suleimani sio mchawi, hakukufuru Suleimani, walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani ndio waliokufuru. Wamekufuru wakifanyaje? Yuallimuna nnasa sihra, wakiwafundisha watu uchawi. Wama unzila ala almalakaini, na aliyoteremshwa kwa malaika wawili katika mji wa Babeli, Harut na Marut. Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Hao malaika wawili walikuwa wafundishi mtu uchawi mpaka wamwambie sisi ni mtihani kwako, usimkufuru Mungu. Walikuwa wakitaka, wewe unataka uchawi? Ndio nataka uchawi. Wanachukua jivu wanatia kwenye kibakuli hivi, haya kojolea mkojo. Kojolea mkojo, kuna hali fulani ya mvuke unatoka. Ule mvuke ukitoka ndio inakuwa pale imani yako imeshaondoka tayari, unakuwa tayari katika kufundishwa uchawi. Uchawi wa kwanza kufundishwa, uchawi wa kufarakanisha baina ya mtu na mke wake. Utakuta mtu amepigwa uchawi au elewani na mke wake hata kidogo, lakini sababu ya kutokuelewana hakuna, mpaka watu wanaachana kwa sababu amepigwa nini? Uchawi. Watu wote wanaoachana sio ndugu zangu katika majumba huko kwamba watu wanafanya makosa, hapana. Wengine wanapigwa uchawi. Utakuta mwanamke anakaa amekaa na mume wake, yani akikaa naye karibu hivi mume wake anakuwa mpendi hata kidogo, lakini akiondoka tu ameenda Masasi, anampigia simu, akikaribia tu mume wake anamchukia, mwisho kabisa anafanyaje? Wanaachana.
Kuna hali mbili, kuna jini mahaba na kuna uchawi wa kufarakanisha baina ya mtu na mke wake, baina ya ndugu na ndugu. Utakuta mtu na ndugu yake hawaelewani hata kidogo. Watu wamefanya nini? Uchawi unaitwa sihiru, uchawi unaitwa nini? Wa kufarakanisha. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na mambo haya. Nataka nikupeni dua ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Mtume amezifundisha wakati wa kulala. Kabla ya kulala, chukua udhu wako vizuri, soma Ayatul Kursi kama unaiweza. Kama uwezi, unaweza ukasoma Suratul Fatiha, ukasoma Qul huwallahu ahad mara tatu, ukasoma Qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, na ukasoma na Qul a'udhu birabbin nas mara ngapi hizo? Mara tatu. Baada ya hapo, wachawi wenyewe wanazijua dua hizi. Baada ya hapo lala. Ukilala tu mchawi akija kwako anaweza akakuta maji mengi, hapa siko fulani hapa, lakini hawezi kufanyaje kuingia. Au anaweza akaingia akakuta tu zizi la ng'ombe, au anaweza akaja akakuta tu kichuguu. Hizi dua ndugu zangu tunazidharau kwa sababu hatutaki kuisoma kitabu cha Allah, lakini hizi dua ni kubwa kabisa. Mchawi mwenyewe ukimsomea anachanganyikiwa. Jambo la mwisho ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, nataka kusema, nimekuja na mafuta, ni khiari yako kununua, ni khiari yako kuyachukua yale mafuta. Sifa yake sijaja kuuza kwa sababu ya kujidani kwamba labda sijui nipate hela, lakini wallahi mule kuna namba za simu mule utapiga, alafu utauliza bei ya mafuta yale, lakini nimeyachukua kwa ajili ya sadaka ya Waislamu. Alafu pia kutakuwa na dua pale, sitaki hata shilingi 10 yako. Ukiona wewe umelogwa shambani kwako, labda watu wanasumbua sumbua, au ukiwa una mashetani, ukiwa na hali yoyote ile ya matatizo, leo nitatoa ofa biidhnillahi taala, kwa sababu kuna kuja mara moja moja sana. Kwa yoyote atakayotaka dua kwa siku ya leo ni ofa bure kabisa, sitoze hata shilingi 100. Aje pale kwa shehe huyu, anaitwa kwa nani pale shehe? Ehe, kwa shehe Nanguluka pale. Kwa hiyo pale, kwa yoyote yule mwenye matatizo yake ya sasa, kwa sababu mimi nimesomea sana tiba za nguvu za giza, unaona mimi nimelogwa, mambo yako hayaendi vizuri, au unalala usiku na watu wanafanya tendo la ndoa na mtu unayemjua au usiyemjua, wewe una jini mahaba. Kwa hiyo pale tutakuwa tunafanya kisomo bure kabisa, na mule kuna mafuta yale kwa sababu ya kushindana na nguvu za giza. Watu wanaotumia mafuta yale, yani mafuta yale ukipaka, ukitia uji tu kama hizo sura hujui kutaja, na ndio maana nimechukua kwa sababu sio watu wote wamesoma. Unachukua yale mafuta ukipaka, ukilala tu, akija mchawi na ungo wake katika matundu saba yote anatoka moshi, na hapo hapo anaanguka chini, la asubuhi lazima utamkuta. La ilaha illallah. Hizo ndio nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimeyatumia kwa sababu wanafunzi wangu, kuna wanafunzi wawili walikuwa hiki ni kisa kirefu sana, lakini ninachotaka nikuzungumzie maalu shari, kwa sababu nimezungumza sana. Hao wanafunzi walikuwa wanafundishwa uchawi na bibi yao. Wanafunzi wao walikuwa wanasimulia, wanasema ustazi, mimi walikuwa wananichukua tunaenda makaburini Jida, wanaenda makaburini, wanachukua nazi wanapiga pale, wanachukua usinga unaokuwa kama manyoya yule, wanapiga. Baada ya kupiga kaburi linafunguka mfano wa ngazi, wanaingia wanachukua maiti ya kwa jana au juzi, wanamkata mkata vipande, wanaenda kupika, wanalishwa hawa watoto. Wazazi wao baada ya kuona hali ile wanasimulia mpaka nyumbani kwao, wakasema ustazi, tufanyie dua pamoja na nyinyi, atuingize katika pepo yake tukufu inshallah. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi jina langu naitwa Shafii Kalela. Ehe, nimefika mara nyingi sana sana. Sema katikati hapa kulikuwa na mambo fulani ya kwenda kusomea tiba. Kwa hiyo ndo ikawa sijatembea tembea kanda za huko. Kwa hiyo mimi naitwa Shafii Kalela, ninakaa Masasi mkoani Mtwara, na ofisi zetu ziko pale, na mule kuna namba za simu. Ukihisi una tatizo lolote lile linalohusiana na mashetani, kama unataka dua ya shamba, dua ya aina mbalimbali, unaweza ukapiga zile namba biidhnillahi taala, tutakufanyia na Allah atatufanyia wepesi inshallah. Naam, nashukuru sana. Bismillah. Alhamdulillah.